Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana. Kwanza tukutambue kwa majina yako.
Kwa majina ninaitwa Sara Bisimwa, ninaishi kwa mji wa Kongo, sehemu za Bukavu, hapo mjini kwenye Avenue Fizi namba 1.
Sawa sawa. Aha, ni kihuduma ni nani tukuite? Ni mtumie Evangelisti.
Ni evangeliste.
Sawa. Tuko na Evangelisti Sara Bisimwa kutoka Kongo Bukavu mpaka Mwanza Tanzania, tukirekodi ushuhuda huu ikiwa ni mwezi wa 8 mwaka 2023, ndipo ambapo tumebahatika kurekodi ushuhuda huu.
Amen.
Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Unao ushuhuda umeshanidokeza, lakini pia kuna jumbe ambazo unasema lazima ziambatane na ushuhuda huu.
Ndiyo.
Mimi na wasikilizaji na watazamaji tuko tayari kusikia. Karibu sana.
Amen. Basi tunaenda kufika katika ushuhuda wetu. Na hiyo ushuhuda ni mahali hapo sasa nimekamata hatua ya kusema nimemfuata Yesu. Na wakati nilipomfuata Yesu, nimeamua kuacha mambo yote na kumfuata Yesu. Sasa nimebakia tu na uchuruzi moja ya pombe. Nakuwa nauzisha pombe dukani, nauzisha pombe nyumbani, nje ya nyumba nimeuzisha hapo. Sasa Mungu akasema huyu mtu ninampenda sana, na kama vile ninampenda ni budi nimkemee, na nikimkemea nitamrudi. Na wewe ndugu yangu unayekuwa kanisani, ukiona uko ndani ya machafuko, ukiona uko ndani ya changamoto, bali haupate shida, umeona tu maisha yameenda sawa, ujue basi Mungu amekusahau. Jitahidi Mungu akujue, jitahidi Mungu akuite, jitahidi Mungu akutafute. Basi na mimi Mungu amenitafuta. Amenitafuta kwa njia gani ili anikamilishe kama vile nilipo hapa leo? Amenitafuta kwenye njia ya meli. Mimi nimechukua safari kwenda nchi zingine huko Kongo, nilikuwa naishi Kalemi, nikatafuta nende nchi ya Moba, na wakati nilitafuta nenda nchi ya mwingine wa Moba ili nipeleke pombe huko wauze, basi nikapata ujumbe. Ile ujumbe kaniambia niombe mwezi mzima, nimwambie Mungu anisogeze pembeni yangu. Lakini ndani mwangu nilikuwa na majuto. Nikasema hii mwezi wa 12 ndio mwezi biashara vimeenda. Sasa mimi nitaingia katika kifungo namna gani? Nitafunga namna gani? Afu biashara nitafanya namna gani? Nikamwambia huyo ndugu aliyeniambia huyo ujumbe, mimi sitaweza, nina kazi mingi na shughuli mingi za kufanya. Sasa naisha shughuli haziniruhusu mimi nifunge. Akaniambia basi mimi nimefikisha ujumbe, ukataka ufunge, usipotaka uache. Akaishia hapo. Hakukuwa na maneno mengi sana, akaishia hapo. Na mimi nikabakia. Kisha siku mbili nikaangalia kwenye simu yangu, nikatafuta hiyo namba, nikaipigia. Nikamuuliza, eti mama, shikamo? Anasema marahaba. Umeniambia nini? Ananiambia mimi nimekuwa na ujumbe wako, wameniambia ukamate mwezi mzima ufunge ili umwambie maombi yako, mwambie Mungu akusogeze pembeni yako. Nikasema sawa dada, nimesikia. Nitaanza saa ngapi mpaka saa ngapi? Anasema utaanza saa 1 mpaka saa 12 za jioni. Ndugu yangu naye nisikia wakati ujumbe natoka kanisani wakisema tufunge, hapo mbele kunakuwa shida, unaweza ukafunga na wakati ile shida itatokea ndio utajua thamani ya ile maombi. Lakini wakikwambia ufunge, ukisema basi mimi naumwa sifunge, na wakati shida inakuya ninajua itakuwa nzito sana na naweza hata ikakumaliza. Basi nikachukua hiyo mwezi mzima nikaanza kufunga. Nilianza tarehe 1 ya mwezi wa 12, nikasafiri tarehe 3 kama tarehe 4 ya mwezi wa 12.
Mwaka gani?
Kwenye mafungo nimeingia kwenye mwaka wa 2014.
2014. Kuanzia ilikuwa
Mwezi wa kwanza ilikuwa mwezi wa 12 tarehe 1.
mwezi wa 12 tarehe 1. Kwa ukakubali kufunga.
Nikakubali kufunga nilipopata hiyo maelekezo kutoka huyo mtumishi wa Mungu. Amenipatia hiyo maelekezo, nimeyafata, nimekubali kufunga. Nimeanza kufunga asubuhi mpaka saa 12 za jioni. Nimefanya kama vile siku 4, nimesafiri. Nimesafiri niko ndani ya kifungo. Na nimeenda huko na hizo pombe nimeenda kuujisha. Na nimefika huko zote zimeuzwa. Zimeuzwa kabisa, kukubakia hata moja. Basi na nilipoanza kurudi kulikuwa kunakosekana usafiri wa meli. Tumefanya kama vile mawiki mawili hakuna usafiri wa meli. Sasa wakati usafiri wa meli ulipatikana, kila mtu alijitahidi asafiri. Kwa hiyo watu walikuwa wengi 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 sana. Na wakati watu walikuwa wengi, hakuna wakubakia. Watu wote walipenda wasafiri. Na mimi nimeingia kwenye hiyo meli. Tumeanza safari kama vile saa 12 za jioni. Tumeanza safari. Na mimi nilikuwa kwenye kifungo. Na nimesema sitaondoka kwenye kifungo, nitaondoka asubuhi kwa kuwa asubuhi tutafika. Basi tukifika nyumbani nitatumia chai kidogo, alafu naendelesha mpaka jioni.
Kwa hapo ulikuwa umefunga lakini bado unauza pombe.
Bado ninauza pombe.
Na masuala ya kiimani yalikuwaje kipindi hicho? Ulikuwa umempokea Kristo tayari ama ilikuwa bado?
Nilikuwa nimempokea Kristu kama hivyo nimekuadisia hapo mbele. Nimeamini lakini sikuokoka. Sasa nimekuwa nimeamini kabla nilikuwa sijaokoka. Na ndiyo maisha niliyoyapitia tu hayo. Na hiyo changamoto iko ndani ya maisha ya uamini, sio maisha ya wokovu. Kwa sasa nimeokoka.
Sawa.
Nimempenda Mungu, nimemtumikia na mambo yote nimeacha.
Sawa.
Basi tukaenda huko. Kwa kufika huko kukamaliza kama mawiki mawili hakuna meli. Watu walikuwa wengi tena wengi sana. Basi kafika hiyo muda ya kurudi, tukarudi tukaingia kwenye meli. Tulikuwa wengi sana. Wengi sana. Na wakati tulikuwa wengi sana tukaanza kwenda kwenye meli. Kia kushangaza, nafsi yangu imesikia oga. Imejua mambo itakayonitokea, lakini mwili haikujua lolote. Basi ndugu yangu, kama huu mwili unaweza kuwa utatudanganya, itutume ndani ya zambi, na wakati tutakufa au utarudia udongoni, nafsi ndiyo itakuwa na raporo itapana kwa Mwenyezi Mungu. Na ndiyo maana nafsi inakuwa na shida sana wakati mtu anafanya zambi. Wakati mtu anafanya zambi, yenyewe anateseka ni nafsi, lakini mwili inabakia contact, haisumbuke na lolote. Inaweza kasumbuka kama imepata magonjwa, ndio inaweza kasumbuka, lakini kama hamna magonjwa haiwezi kasumbuka. Lakini kitu kinasumbuka sana ni nafsi. Nafsi yangu ikasumbuka, basi ikaambukiza mwili, mwili ukakuwa moto, nikapata fievre. Na hiyo nikapata homa kali sana. Na hiyo homa kali nikaenda kwenye kapitene nikamwambia ninahitaji vidonge vidogo kwa kuwa mwili imepata moto sana. Amenipatia vidonge, nimekunya, na wakati nilipokunya nikaingia kitandani nikalala. Nikakunya vidonge. Alafu nikaenda nikalala. Nilipolala katikati ya usiku hapo kama masaa 13 hivi, nikasikia mtu anatoka huko ndani ya chumba chingine anakuja hapo chumbani kwetu. Anasema hivi, mwa mnalala? Tukamwambia tumelala, hakuna shida. Akasema hakuna shida. Huko kwenye meli maji inaanza kuingia.
Usiku hapo.
Usiku wa saa 3 tukasema kweli maji inaingia meli? Ndio, maji inaingia meli. Basi sisi wote tukapata mshtuko. Tulipoamka nikaenda kuchungua kwenye meli hivi, nikaona hakika maji yanaingia ngambo ya chini, juu si tulikuwa juu ku premier class. Maji ikaingia huko chini, inaondoka inaondoka na mizigo. Inaondoka inaondoka na mizigo. Hapo wako wanatupa mizigo baharini, wanatupa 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 wanatupa, hawakufaulu lolote. Basi nikamwambia Mungu, mimi nimefika huku Moba ndio mara ya kwanza.
wala sijue moba, sikuchukua kitu cha mtu. Ninaomba kwanza unisamehe. Nimeomba msamaha hapo, nimeomba msamaha, nimeomba maombi. Tena maombi sio kama maombi hayo tumeomba, maombi ya uoga. Nimeomba macho iko wazi, nimeomba niko natembea, niko natembea, niko natembea. Alafu imefika wakati meli imeingiliwa na maji mengi mpaka moteur imezimika, ya kuongoza meli imezimika. Wakati ilipozimika kukakuwa giza kubwa sana. Na lile giza kubwa, kabla nimezaliwa sijaona giza kubwa kama lilo. Ndio maana nimesema hapa tumefariki. Hii giza ni alama ya giza, alama ya shetani. Hapa tumetowea kafara, tumemalizika. Basi nilipoona hiyo giza kubwa nikamwambia Mungu nisamehe. Lakini gisi umesema sisi wacha Mungu hatuwezi tukakufa kifo kia aibu, kwa kuwa kwenye mtandao wataona mahali popote, radio zote zitasema Mungu. Hiki kifo sikihitaji, Baba unisaidie. Hakika meli ilikuwa ni kubwa, mlikuwa kama vile watu 668.
Meli ilikuwa ni kubwa, meli 688.
Aha, watu. Sasa nimeomba, nimemaliza kuomba, nimesikia mtu amekuja. Mimi nimesikia ni mtu amekuja, lakini sikumuona. Ameninyangua kwa nguvu, nimeshtuka. Amenichukua, amenitupa baharini. Aliponitupa baharini, nikalalamika, Yesu niokoe. Nilipolalamika Yesu niokoe, nikakunywa maji turu ya kwanza nikapanda. Nikakunywa maji turu ya pili nikapanda. Ya turu ya tatu sikujua lolote lilipitikana hadi leo. Nimejikuta nimekuwa juu ya maji, nimelala ndani kote, nimekuwa ndani ya maji. Hapa usoni tu ndio maji haikufika. Masikio yanapokea maji yanarudisha, yanapokea maji yanarudisha. Basi nilipokuwa humo ndani ndio nikaanza kumuita Mungu. Baba, mimi ninakusikiaka wanakusemaka, lakini sijakuonaka. Kwa kuwa maisha yangu yalikuwa magumu sana, sana sana. Lakini Baba, ukinitosha hapa nitakutumikia. Hakika ukinitosha hapa nitakutumikia. Pale pale mbingu zikapiga muhuri. Zikasema huyu si anasema wakimtosha hapa atatutumikia. Zimetia muhuri. Na mimi nimebakia hapo majini. Nimebakia hapo majini, nimebakia hapo majini saa 4, saa 5 usingizi umekuja.
Sasa ulikuwa umeegemea wapi yani? Unaogelea wapi?
Hamna lolote.
Kwani ulikuwa unajua kuogelea?
Mimi sijue kuogelea. Sijue hata kuogelea.
Lakini ulikuwa unaelea tu yani.
Nikaelea tu juu ya maji, nikalalia mgongo, alafu uso kakuwa juu, miguu ikakuwa kwenye maji, mikono ikakuwa kwenye maji, maji kanifika mpaka hapo.
Na wakati huo meli imezama tayari.
Tayari meli imezama, watu wamezama, vitu vimezama, wachache wameingia baharini au meli iliwatapika wakaingia baharini. Sasa tumejikutana huko, tuko wengi, wenye kulia, wenye kuomba, akichoka anadidimia, tayari anakwenda. Basi na mimi nikabakia hapo juu ya maji, usingizi ukanichukua. Na wakati usingizi uliponichukua, ndio nikaona katika usingizi ikapita kama vile kitu kidogo tu pia. Na hiyo kitu kidogo iliyopita nikaona wanaandika Amustele. Ndio pombe
Wow, ulikuwa unauza hiyo.
nilikuwa pombe niko nauza na niko nauzishia wengine. Nikashtuka kwenye usingizi ndogo huyo. Nikasema hakika Mungu, nimeonywa. Nimeonywa na mchungaji, nimeonywa na watu, lakini sikusikia. Basi Baba, ninajua hakika hii meli imezama kwa ajili yangu. Niko kama vile Yona, wamemtuma aende Ninawi, ameenda Tarsisi. Na mimi ndio msingi wa hii meli kuzama. Basi Baba, naomba kwanza unisamehe, kisha na usamehe watu wote wamefariki ndani ya meli hii.
Na usamee hawa wote tunakuwa kando kando nao. Lakini Baba, ukinitoa hapa hakika nitakutumikia.
Sawa.
Na niliposema vile, mbingu tena zikatia muhuri. Nikabakia hapo juu ya maji tokea saa 4 za usiku mpaka saa 11 za asubuhi. Ndio wamekuya kunitoa kwenye maji. Wamenitupia kamba, kumekuya meli moja. Hiyo meli Mwenyezi Mungu aliruhusu ichelewe Uvira. Na wakati ilichelewa kule imekuwa je? Ichelewe Kalemi. Hiyo meli ilikuwa imeharibika chombo moja. Mwenye meli akatosha hiyo chombo akampatia fundi. Akamwambia wendo nitengenezee, alafu ikifika saa 10 urudishe hiyo chombo. Fundi akaenda, alipotia simu kwenye mfuko, simu ikazima. Na wakati ilipozima, ikafika saa 11, wakati meli zinaondokaka, kapteni akaanza kumpigia, hampati. Akampigia, hampati. Akampigia, hampati. Saa 12 za jioni. Akampigia, hampati. Sasa huyo fundi akasema, kapteni alisema ataniita, kwa nini haniite? Akatoa simu kuangalia, simu imefunga. Alipofungua simu, message zikaanza kuingia nyingi sana kwa wingi. Akamwambia, hebu fundi, umenikosea kabisa, umenikosea. Hiyo meli patron anasema kama hiyo meli nalala Kalemi, mimi kazi naisha. Sasa uharikishe mbio sana uniletee hiyo chuma, alafu ile chuma nitaitia kwenye meli. Akafata wakubwa kwenye eneo ya maji, akawaambia, samahani, mimi patron ameniita, ameniambia kama nikilala hapa Kalemi leo kazi itaisha, basi nawapatia $100, muniruhusu niende. Kumbe hiyo meli kuchelewa ilikuwa ni mpango wa Mungu. Huyo fundi kuzimwa telefoni ni mpango wa Mungu. Kwa kuwa huyo angetoka haraka angetupita. Sasa tungejikutana tuko baharini, hakuna msaada yoyote. Kwa kuwa meli zingine zimepita na zimeenda, hawakutuona. Hiyo imekuya nyuma ndio imetuona.
Aha.
Na wakati ilipoona, ikaona baharini kuna kelele nyingi sana. Au wakasema eti tunasikiaka habari za hapa Tembwe, hakika tumezikuta. Majini yako pepo zako ziko majini sana. Wakachukua taa kubwa wakaangaza majini. Walipoangaza majini wakaona ni watu. Wakasema eti pepo zinaweza fanana na watu. Basi wakasema tuharikishe. Walipoharikisha wakachukua mtu wa kwanza. Wakamuuliza kuna nini, boti inazama? Akasema hapana, meli ya Mtambala imezama. Kapteni akasema basi hapa tumepata kazi, kazi kubwa. Wakaongeza mafuta kwenye meli, wakaongeza mafuta, alafu wakaanza enda na logota kwenda nachukua watu baharini. Wakifika hapa kwako wanakuchukua, wakifika hapa wanakuchukua, wakifika hapa wanakuchukua. Basi walipofika muda wangu, nikasikia mkono imeinuka, imefanya hivi, imepepea. Na wakati mkono ilipopepea, wakasema huyo ni mtu. Wakasogea polepole, wakasogea polepole, wakasogea polepole mpaka wakafika mahali nilipokuwa. Wakanitupia kamba, na mimi nikachukua ile kamba, nikatafuta kupanda nikashindwa. Alafu nikarudia majini. Niliporudia majini wakaniambia, mama, jitahidi. Hapa kuna rindi kubwa sana. Yaani ukifanya nziaka umetoka mbali, ukifanya nziaka hapa ndio utamalizikia. Nikasikia sauti ndani mwangu inaniambia, chukua hiyo kamba uitie, uivae kama vazi. Nikachukua hiyo kamba nikaivaa kama vazi. Nilipoivaa kama vazi, ndio wakaanza sasa kunibulula, kunibulula, kunibulula mpaka nimefika kwenye meli. Wakati nimefika kwenye meli nimesema asante Mungu kwa kuniokoa. Tayari nimepoteza akili mpaka asubuhi. Na hapo asubuhi sasa wametuchukua sisi wote, wametupeleka hospitalini.
Na hapo mlikaa kama wangapi hapo sasa kwenye masaa majini mle?
Tumepona watu ngapi? Saa 4 za usiku, saa 5 Saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11:30 nimeogotewa.
11:30.
Nimeogotewa. Tumepona watu 2235. Mtatuelewa. Mimi ni Mkongomani. Tumepona hivi 2235 ndio tumepona.
2235 watu ambao mmepona.
Tumepona. Mewengi
Kati ya watu ambao mlikuwa jumla ulisema ni watu ngapi? Elfu?
6688.
Kati ya watu 6680 wakapona watu 2235.
Na watu wao watu 2235 sijua habari zao. Habari ninajua mimi ninamtangaza Mungu wangu. Hao wengine sijua wanafanya kazi gani. Ni mimi tu nimemtangaza Mungu wangu. Na ndiyo maana ninatafuta kukuambia ndugu yangu, Mungu angali anatenda. Huyo Mungu alikuwa wakati wa kale na leo yupo. Hajawahi kubadilika. Anaokoa, anaponya katika hatari, katika uvuli wa mauti anatuondoa. Mimi hakika nimemuona, nimetembea naye katika bahari ya Tanganyika, nimemsikia, amenigusa, amenishika mkono, nimetembea naye. Sasa huyo Mungu ninamheshimu sana.
Amen.
Huyo Mungu ninampenda. Na wewe kama unakuta umekuwa kwenye shida, ukiona lolote umefanya, lolote umeshindwa, basi uite Mungu wa Mama Sara wa bahari ya Tanganyika. Ninajua ule Mungu anakuwa na uwezo. Jameni, nimesema Mungu ni wangu. Ni wangu mimi peke. Sijue kama naona Mungu wako, lakini huo wangu nimemuona, nimetembea naye, nimemgusa. Amefanya mambo makubwa kwa ajili yangu. Kama isingelikuwa huyo Mungu, tayari kama ni miaka 12 au 13 singelikuwa tena, na huu ushuhuda hungeupata.
Kweli.
Ndiyo maana ninashukuru Mungu sana kwa kazi kubwa anayofanya kwa ajili ya watoto wake na kupatanisha watu kutosha kabila huku na huku na huku na huku kwa ajili ya kazi ya msalaba na kutupatanisha tuwe umoja. Na wewe kama unanipenda uzidi kuniombea. Safari ni ndefu, ukinipenda uniombee na mimi nikikupenda nikuombee. Asante sana.
Amina, amina.
Amina.
Sasa baada ya hiyo ajali ya meli, unasema ilikuwa ni meli gani inaitwa?
Mtambala.
Mtambala, mwaka 2014. Kukata shauri sasa kuamua kwamba umeokoka na kumtumikia Mungu, ulianza hapo hapo baada ya ajali ama ilikuwaje sasa mpaka ukasema sasa ni mtumishi wa Mungu, umeamua kumkabidhi Yesu maisha, kuanza maisha mapya, ilikuwaje?
Hapo kisha hiyo accidente ndio nimeamua sasa. Nimeamua, nimesema hapa nitamtumikia Mungu. Na nimefanya je, nimesema nitamtumikia Mungu kwa kuwa mimi nilikuwa sipendi habari za waevangelist kutembea huku na huku au kuingia kwenye nyumba. Nimesema mimi kwa hali yangu nitamtumikia Mungu kanisani. Nitaanza kufanya kazi ya kanisa, kutoa sadaka, kuuza vyombo vya kanisa, kufanya mambo yote kanisani. Basi najua hiyo nayo ni kazi kwa Mungu. Lakini kumbi hiyo sikukuwa mpango wa Mungu. Mungu amekataa hiyo, amekataa kabisa, amekataa, amesema Sara, nilijua kazi ya injili inakuwa na matatizo yake. Unaweza ukafika fasi hawatakupokea, unaweza ukafika fasi wakakataa ujumbe wako. Wewe usife moyo, endelesha tu, Mungu anakujua. Na ndio maana nilikuwa nasema nitumike kanisani, nisingelifanya kazi ya injili, lakini Mungu hakufurahia na kutumika kanisani, ameniambia simama, wewe ndio tangaze matendo makubwa mahali nilipokutosha, na ushuhuda utakuwa unapana, usingelipana maisha ya mwingine, pana maisha yako, kwa kuwa wewe una ushuhuda kubwa sana ndani ya maisha yako. Maisha ya umalaya umefanya, pombe umekunya, uongo umesema, chuki umekuwa nazo, hasira umekuwa nazo. Sasa pana ushuhuda ya maisha yako. Kwa hiyo sipane ushuhuda maisha ya mtu mwingine, ninapana ushuhuda ya maisha yangu.
Sawa. Kwa maana hiyo ni kwamba baada ya hapo Mungu alikuagiza uwe mwinjilisti kwa ajili ya kutembea maeneo mbalimbali Kutoa ushuhuda na kuhubiri habari njema, si ndio?
Ndio.
Umeshaenda maeneo gani na gani?
Mimi nimeanzia Kongo. Kongo Kalemi, nimeingia Kongo Uvira, nimeenda Bujumbura, nimeenda Goma, nimeenda Kigali, nimeenda Zambia na hivi niko Tanzania.
Sawa. Mapokeo yakoje watu ukiwashuhudia habari za ushuhuda wako na Injili kwa ujumla, watu wanapokeaje kwa mtazamo wako?
Kama ninawashuhudia ushuhuda wangu, alafu ninaachia mchungaji kuendelesha hapo juu ya kuombea watu. Kwa kuwa mimi siruhusu kuombea watu, kwa kuwa ningali evangelist. Lakini hiyo mambo inahusu na mchungaji. Kama wewe hivi kwa hapa mchungaji, utaiombea watu na watataka kuamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakakuita kwenye simu, basi waelekeze. Hiyo kazi nimekuachia hiyo wewe.
Amina, amina. Sawa.
Na ukipata waamini wakuje kanisani hapa, kwa kuwa hawatanifuata Kongo.
Sawa sawa. Mbali na hiyo uinjilisti wa kuzunguka maeneo mbalimbali, kuna ujumbe gani mwingine ambao ulipewa na Mungu?
Ujumbe nilipewa na Mungu ndio nimesema hapa. Tukumbushane hasara za zambi, amri 10 za Mungu na kumwanga damu isiyokuwa na hatia.
Kumbushana, okay. Nikukumbushe pia kwamba ushuhuda huu kama vile mama yetu ametueleza kwamba pia kuna ujumbe. Kwa hiyo usishie kusikiliza ushuhuda hapa, tukupatie nafasi ya kusikiliza huo ujumbe ambao umeambatana na ushuhuda. Kuna jumbe ambazo ameziorodhesha hapo, masuala ambayo ukiyasikiliza ninaamini utabarikiwa sana. Nikupatie nafasi uweze kusikiliza hizo jumbe kwa undani zaidi, ambayo imeambatana pia pamoja na mistari ya Biblia, ili uendelee kupitia, uendelee kujifunza, uendelee kupata vile vitu ambavyo yeye amepata, na pia na wewe ukipata hivi vitu itakuwa ni baraka sana. Kwa hiyo usiishie kusikiliza ushuhuda, nikupatie nafasi hii uweze kusikiliza huo ujumbe tena na tena, na ikikupendeza ikakubariki, hakikisha pia unasambaza kwa watu wengine, ili pia na wao waweze kupata hizi jumbe, waweze kupata huu ushuhuda, na wote tubarikiwe sana. Asante sana.
Promover TV, a home of testimonies.
Tukumbushane. Mimi ninakuwa na ujumbe tatu, na nyuma ile ujumbe tatu kunakuwa ushuhuda. Habari ya kwanza ni tukumbushane. Habari ya pili ni mshahara wa zambi. Habari ya tatu ni amri 10 za Mungu. Sasa ndugu yangu, ninakuja hapa, ninakuya kukukumbusha. Unaweza kuwa uko kanisani, wewe umeamini lakini haukuokoka. Kama vile na mie nimekuwa kanisani, nimeamini lakini sikuokoka. Na wakati nilipokuwa kanisani kama vile muamini, sadaka nimetoa, kazi za kanisa nimefanya, cha kumi nimepana, lakini maisha yangu yalikuwa maisha ya zambi. Niko kanisani ninatoa sadaka lakini ninazini. Niko kanisani ninatoa changizo lakini mimi ni muongo. Niko kanisani ninafanya mambo yote ya kanisa lakini nyuma ya hiyo mambo ya kanisa na mimi ninafanya mambo yangu. Ndiyo maana ninakuja ndugu yangu, tukumbushane. Tukumbushane katika safari za kwenda mbingu. Hakika safari za kwenda mbingu ni mtihani. Na unapoamini pasipo kuokoka utakuwa umefanya kazi bure, kwa kuwa mbingu hautaingia. Mbingu ni mbingu ya watakatifu. Mbingu ni mbingu ya wale wenyewe wanaogopa zambi na wanashika sheria amri 10 za Mungu, ndiyo wanastahili kuingia mbingu. Tukisoma katika Zaburi 129 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tunahitaji msomaji atusomee hapo.
Kitabu cha
Zaburi 129 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
sasa Zaburi ya 129 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu,
Biblia imesema hivi, mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu,
Israeli na aseme sasa.
Israeli na aseme sasa. Hapo hatutatia Israeli, nitatia Sara na aseme sasa.
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu,
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu. Sumeona hapo wamerudilia mara pili. Mstari wa kwanza ulikuwa mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu. Tena tumerudi mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu,
lakini hawakuniweza.
lakini hawakuniweza.
Wakulima wamelima mgongoni mwangu,
Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wakuniziaki wameniziaki, wakunitukana wamenitukana, wakunizarau wamenizarau, wakunicheka wamenicheka.
wamefanya mirefu mifuo yao.
Wamefanya vituo vya kunizarau, wamefanya habari kampuni, wamechangana ili wanizarau, lakini
Bwana ndiye mwenye haki,
Bwana ndiye mwenye haki.
amezikata kamba zao wasio haki.
Amezikata kamba za hao wasio haki. Ndugu yangu, unaweza kuwa tokea ujana wako umesumbuka siku za kutosha, kama mimi vile ndugu yako, kama mimi vile dada yako, kama mimi vile mama yako. Nimesumbuka siku za kutosha tokea ujana wangu, na katika ujana wangu nimekutana sina samani, na katika ujana wangu umepita muhali mbaya sana, mbaya sana, mbaya sana. Maisha ninayoyapitia hakukuwa maisha mazuri. Ingawa wazazi wangu walikuwa na pesa, lakini mimi ndani mwangu nilikuwa nikiteseka kila siku. Nikikaa, nikitafakari, nikisema haya maisha nitaenda nayo wapi? Sasa nilipotafakari na nilipokuona maisha yamekuwa mabaya sana, mabaya sana, nikasema basi acha nikimbilie kanisani. Sasa nilipokimbilia kanisani, nimeamini, lakini bado sikuokoka. Na hiyo kuamini imekuwa kama vile changamoto. Tumeingia kanisani, tumebatizwa, hatujui thamani ya ubatizo. Nimebatizwa tu kama vile changamoto, tumeenda tumebatizwa, tumerudi, tumeingia kanisani, imekuwa kama vile changamoto, lakini mimi sikukuwa na wokovu ndani mwangu. Na ndiyo maana kama umeamini hauna wokovu, hauwezi ukaogopa dhambi. Unaweza ukafanya dhambi lakini ukajificha. Lakini kama unajificha mwanadamu, basi unajificha Mungu. Mungu naye iko pale juu ya kukuangalia. Na kama Mungu anasema siku moja atakuokoa, hakika atakuokoa. Na kama anasema siku moja atakuacha upotee, ujue kama na utapotea. Ndiyo maana sasa mimi kwa hiyo changamoto yenye nimeamini nayo, nimeona maisha yamekuwa magumu, nimeamini lakini sikuokoka, nimeingia kanisani, njia zangu mbaya sikuacha, uzinifu sikuacha, uongo sikuacha. Sasa hiyo yote imekuwa kama tena nimejiongezea mateso juu ya ingine. Kwa kuwa wewe unaweza kuwa uko kanisani unafanya dhambi, usiwaze utabarikiwa, usiwaze utaendelea, ni kujiongezea mateso juu ya ingine. Ndiyo maana ninakwambia ndugu yangu, kwa asubuhi ya leo ninakuja tukumbushane. Vipi wewe unaishi kanisani? Ungali kanisani mlevi? Ungali kanisani mzinifu? Ungali kanisani mongo? Ungali kanisani mshirikina? Ungali kanisani na aina yote ya ubaya? Basi acha kwa leo nikwambie ndugu, jirekebishe. Jirekebishe kabisa. Hasira ya Mungu isingelikuya juu yako. Jirekebishe ndugu yangu. Ninakupenda sana. Kama ninatoka Kongo ili nifike hapa Tanzania, nikuye nikuambie maisha niliyoyapitia, basi unakuwa na bahati kwa kuona umepata mtu anayekusaidia kukukumbusha maisha unayoyapitia. Mimi sikupata mtu wa kunikumbusha. Hata nilikuwa nikiingia kanisani nikisikia hayo mahubiri mazito mazito yanakuja, ninapita naondoka ili nisitoke katika njama zangu. Basi ninakupenda rafiki yangu, ninakupenda ndugu yangu, ninakupenda baba yangu, ninakupenda kaka yangu. Ninasema tu tukumbushane. Hakika tukumbushane, tukumbushane katika safari za kwenda mbingu. Zambi inakuwa na uwezo, lakini anayetushindia ni Mungu mwenyewe. Pasipo wewe kujikabidhi kwa mikono ya Mungu, hautalipita zambi. Ndiyo sasa ninatafuta kukuambia kama usipojirekebisha Na usipotafuta msaada, basi ni ole kwako. Na usizani kama umetoa pesa nyingi kanisani, umehudumia watumishi, umefanya mchango ya aina yoyote, tena na wewe uko ndani ya maisha ya zambi, hayatakusaidia kitu na hautalipwa kitu. Ndiyo maana ninakwambia ndugu yangu, tukumbushane. Ni mahali gani umepungukiwa na utukufu? Ni mahali gani umemkosea Mungu? Ni mahali gani umeshindwa? Ni mahali gani umechoka? Sasa inahitajika ulombe msaada. Na mimi wakati nilipoona nimeshindwa, nimeshindwa tena nimeshindwa ndani ya kanisa, nimeamua basi niachane na mambo yote kwa kuwa haikunifalia kitu. Na nilipoacha hayo mambo yote, yamekuwa kama vile inakuwa kama vile imekuwa na siku. Lakini ninakwambia ndugu yangu, mbele ya macho ya Mungu hakuna siku na hakuna saa. Anaweza kabadilisha nyakati na majira, na hayo miaka yote iliyopita ndani ya uovu anaweza akayabadilisha na akakuumba upya na ukakuwa mtu mpya na akakuanzia maisha mapya, na basi ukaanza safari upya. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wakorinto sura 2 mstari wa 14 mpaka wa 17. Hapo tena tunapata maneno mengine mazuri ya Mungu. Tunaweza tukasoma wa 14 tukaruka wa 17.
Sawa. Waraka wa pili wa Korinto sura ya kwanza mstari wa 14 tukaruka mpaka wa 17. 14 inasema, vile vile kama mlivyotukili kwa sehemu, ya kwamba sisi tu sababu ya kujisifia kwenu, kama ninyi mlivyo kwetu sisi katika siku ile ya Bwana wetu Yesu.
Amen.
Mstari wa 17 inasema, basi nilipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu au hayo ninayo, au hayo ni yakusudiayo na yakusudia kwa jinsi ya mwili, kwamba iwe hivi kwangu kusema ndiyo ndiyo na sio sio?
Basi huyu muhubiri, huyu nabii Korinto ametufundisha hapo maneno. Kama umeona maneno yamekuwa magumu, ni wewe wa kukamata sheria. Kama ni ndio, ni ndio. Kama ni hapana, hapana. Usikuwe kama ndege, kama popo, kama ndege. Kama ni hapana, hapana. Kama ni ndio, ni ndio. Na mimi sasa hapo wakati nilipoona maisha yanakuwa magumu tena niko kanisani, ndio wakati nilikamata hatua nikasema siku ya leo, hakika siku ya leo nimeacha mambo yote. Kama njaa nakubali nife na njaa, kama uchi nakubali nivae uchi, kama aina yoyote itakayonifikiria na ikubali. Basi Bwana Yesu unisaidie. Na wakati nilipofanya hiyo hatua, nimeacha vitu vyote, lakini nimesema mimi nitagangania tu hii uchuruzi wangu, kwa kuwa hii uchuruzi itanisaidia kulipa nyumba. Nimegangania uchuruzi gani? Wa kuujisha bia. Na wakati ninapoujisha bia ninalangulisha, lakini mimi sikunye. Sasa neno la Mungu linatuambia na huyo anayekunya na anayeujisha wote wamefanya dhambi moja. Sasa imeonekana mimi nimeacha mambo yote, lakini nimebakia na mambo ya kuujisha bia, na hiyo haikumpendeza Mungu. Na wakati haikumpendeza Mungu, Mungu anakuwa na siri na Mungu anakuwa na gisi anaonya watu wake. Ndugu yangu, ninatafuta kuambia, ukiona unaishi maisha ya Ukristo bila mtihani, bila shida, bila magumu, ujue kama we Mungu hakujui. Mukristo ni kupitia mtihani, Mukristo ni kupitia shida. Na wakati shida inakuwa mingi, ndio utajitahidi kumtafuta Mungu, na wakati unapoomba Mungu utamuona. Basi shida imekuwa mengi sana, mengi sana.
Na wakati shida ilikuwa mingi sana, nikawahi nikaanza kumtafuta Mungu kwa kweli na kwa haki. Basi tunaenda kufika kwa ujumbe wetu wa pili unaosema hasara ya zambi. Sasa ndugu yangu, ninakwambia kila zambi na hasara yake. Wewe ukakuwa huko malaya, unapata na sida, na ukisema umeokoka ndio utasamelewa na mbingu utaingia, lakini ujue kama sida iko hapo hapo na utakufa upesi. Ukakuwa huko mwizi, kama unakuwa unaiba vitu vya watu kisha umeondolewa meno, na wakati unapoondolewa meno unaokoka, usiwaze hayo meno yataota, hayo meno yatabakia hivyo hivyo, lakini wewe utaokoka, utaokoka umekuwa hauna meno. Na ukisema umeokoka wewe ni mongo, basi utabakia na alama mbaya. Wakikuona mtaani wanasema huyo ni muongo. Tayari wewe umeokoka, lakini hawa wakusamini. Basi ukasema tena umeokoka na wewe ni muuaji, unajua makesi ngapi watakusabilia? Hata umesema umeokoka hawatakubali. Basi hiyo yote ni hasara ya zambi, na kama inakuwa hasara ya zambi inaleta shida. Tumeokoka ndio, lakini tumebakia na mtihani. Tumeokoka ndio, lakini tumebakia na lawama kwa watu. Lakini sisi hatutafuata lawama za watu, tutafuata ule aliyetuita. Ule aliyetuita ndio anatujua, ule aliyetuita njoo anatupenda, ule aliyetuita njoo hawezi akatuchoka, ule aliyetuita njoo hawezi akatuacha, kwa kuwa yeye ametuokoa katika uchafu. Hakukuja kutafuta wazuri, lakini alikuja kutafuta wabaya ili awaokoe, ili warithi ufalme wa mbingu. Basi maneno yetu tutaenda kuisoma katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 35 mpaka 40.
Ndio. Ezekieli sura ya Ezekieli 16 mstari wa 35 hadi 40, si ndio hiyo?
Ndiyo.
Sawa. Neno la Mungu linasema, kwa sababu ya hiyo, ewe kahaba, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, kwa sababu uchafu wako umemwagwa na uchi wako umefunuliwa kwa njia ya uzinzi wako pamoja na wapenzi wako, na kwa sababu ya viwango vyote vya machukizo yako, na kwa sababu ya damu ya watoto wako uliowapa. Basi tazama, nitawakusanya wapenzi wako wote ambao umejifurahisha pamoja nao, nao wote uliowapenda, pamoja na watu wote uliowachukia. Naam, nitawakusanya juu yako pande zote na kuwafunulia uchi wako, wapate kuona uchi wako wote. Nami nitakuhukumu kama wahukumiwavyo wake walioolewa wazinio na kumwaga damu, nami nitakupatiliza damu ya ghadhabu na wivu. Tena nitakuita katika mikono yao, nao watapangusa mahali pako pakuu na kupabomoa mahali pako palipoinuka. Nao watakuvua nguo zako na kutoa vyombo vyako vya uzuri, nao watakuacha uchi, huna nguo. Mstari wa 40 unasema, tena wataleta mkutano wa watu juu yako, nao watakupiga kwa mawe na kukuchoma kwa panga zao.
Amen.
Amen.
Hii ndio ujumbe nimepatiliwa na Mungu kuhusu wanawake wanakuwa ndani ya ndoa wanafanya uzinifu, wanawake wanaokuwa na mali, wanakuwa na pesa, wanakuwa na vitu vyote, lakini hawariziki. Njia za uzinifu wanazifanya. Sasa ndugu yangu, ninakuja kukwambia hayo maisha ni maisha mabaya, na hayo maisha inakuwa na mshahara wake. Ndio maana wanatuambia mshahara wa dhambi ni mauti. Na wakati unapofanya hizo njia, unajipendekeza na waume wa huku na huku, unachukua wanaume warefu wafupi, ndio kwa raha zako ni unaona kama ni sheria, lakini mbele ya macho ya Mungu, Mungu amechukizwa na hiyo, amechukizwa kabisa, amechukizwa. Ndio ameniambia niende niambie wale wanamke wote wanaozini, wako ndani ya ndoa, wanafanya uzinifu, wanachafua nyumba zao, wanachafua vitanda vyao, wanachafua Mahali wanapoishi Mungu anakuja kuwatoa nje. Na wewe unaweza ukasema namna gani wanaweza wakatutoa nje? Siku za leo unakuta kabisa wanawake wanafanya uzinifu, lakini muda mchache wanashikwa na wanatiliwa mtandani. Na wakitiliwa mtandani sio kusema ni uongo, ni kweli. Na unapotiliwa mtandani, hapo Mungu anakufezeresha, hapo Mungu anakutia nje, hapo Mungu anakutosha thamani yako. Hata wewe ukasema haujali, utaendelea tu, lakini tayari dunia mzima imekujua. Ndio Mungu ananiambia nikuje niwaambie wao wanawake wanaozini wako ndani ya ndoa, muache hiyo njia, sio nzuri. Mnajua mwe mnapeleka mapepo ngapi? Unapozini na mume akakuwa na pepo 100, mnagabula 20 20. Ukichukua mwingine akikuwa na pepo 20, mnagabula 20, akikuwa na pepo 50, wakati mnapozini naye mnagabula 25 25. Sasa wewe usabie umezini na wanaume ngapi? Umebeba mapepo ngapi? Tena hayo mapepo umeyaleta nyumbani, umewafikisha nyumbani hayo mapepo. Leo na kesho mke wako akakuwa mzinifu, utamlaumu? Leo na kesho mume wako akakuwa mzinifu, utamlaumu? Si ni wewe ndio ulianza, umeleta mapepo, umetoka na mapepo huko umeleta nyumbani. Tena ukisha yaleta nyumbani, yanavamia wa mke wako, yanavamia watoto. Unakutana watoto wangali wachanga wanafanya uzinifu nyumbani. Unakutana watoto wangali wachanga wanafanya uzinifu barabarani. Watoto wachanga wanafanya uzinifu mahali popote wanajisikia. Hiyo si kulaumu watoto, lakini ni pepo zimeletwa na wazazi. Na wakati wazazi wanaleta hizo pepo hawatatambua, lakini katika ulimwengu wa roho ndio inatambua. Ndio maana wazazi wanaomcha Mungu, Mungu awabariki, kwa kuwa nyinyi mnalinda familia yenu, mnaiombea, mnaikeshea. Lakini sisi tumezaliwa na wazazi wasiomtambua Mungu, wamekuwa tu maisha ya kawaida, na sisi tumeangamia kweli. Hakika nimeteseka, nimeteseka, nimeteseka mpaka nimeona mimi peke nijitafutie msaada. Wala sikutafuta msaada na mzazi, sikutafuta msaada na rafiki, sikutafuta msaada na ndugu, nimetafuta msaada mimi peke. Nimeona maisha yamekuwa magumu, nimetafuta msaada mimi peke. Na basi neema ya Mungu imenishukia, na wakati neema ya Mungu imenishukia ndio nimeacha hizo njia. Ndugu yangu, acha hizo njia, ni mbaya, tena ni mbaya zaidi, ni mbaya, na mshahara wa dhambi ni mauti. Basi ninashukuru Mungu kwa kuwa ukinisikia siku ya leo ukamate hatua. Lakini wewe peke hautaweza, kwa kuwa na mimi peke sikuweza, lakini aliyeniwezesha ni Roho Mtakatifu. Basi ukiona mambo yanakuwa magumu, ingia chumbani kwako, piga magoti, muite Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, nikaribie, unitie nguvu mpya, unipe woga wa dhambi, unitie kiu ya maombi, na ninajua hakika Mungu atakusaidia. Kwa kuwa sio bure nimetoka Kongo kuja hapa Tanzania, sio bure. Ninajua kuko kitu kenye Mungu atafanya ndani ya maisha yako. Hakika nina uhakika kuko kitu kenye Mungu atafanya ndani ya maisha yako. Wewe ukitii tu na kushika sheria hizi ninakwambia, ingia chumbani kwako, piga magoti, mlilie Mungu wako, mwambie Baba, nimeshindwa kwa mimi peke. Siwezi, moyo wangu natarajia kutenda mema, lakini ninajikuta ninaanguka katika mabaya. Basi acha unitumie Roho Mtakatifu aniongoze. Ninajua hakika kuko kenye Mungu atafanya. Kuko kenye Mungu atafanya, hakika ninajua. Basi hiyo ni ujumbe wetu ya pili, mshahara wa dhambi ni mauti. Tunaingia kwenye ujumbe wa tatu. Ujumbe wa tatu unasema turudilie amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu, wakati Musa alipozileta, alikutana tayari watoto wa Israeli wamejifanyia ndama, wameabudu miungu, wameshika sheria zao, na Musa alikasirika, amri 10 za Mungu amezitupa chini. Na watu wamewaza wakati amezitupa chini zimeishia hapo hapo. Lakini ninakwambia mpaka leo amri 10 za Mungu zinaendelea. Na kama amri 10 za Mungu zinaendelea, wewe ukishika tu amri 10 za Mungu, kwa haya mambo yote nimeyataya hapa, hautakuwa ndani. Na wakati hautakuwa ndani ni kwa kuwa umemwogopa Mungu. Na wakati umemwogopa Mungu, umeshika amri 10 za Mungu, basi ninajua kunakuwa mwangaza mpya utakao kukuingililia. Turudilie kwenye amri 10 za Mungu. Leo amri 10 za Mungu Hazitawie hata kanisani. Wengine wameziacha kabisa, wameziacha. Umekutana wametia sheria zao, wamesema sisi kwa kanisa letu ukitaka uwe muamini ufanye hivi, utembee hivi, utembee hivi basi. Hawatie amri 10 za Mungu. Lakini kama leo nimekuya kukukumbusha kuhusu amri 10 za Mungu, Mungu anaona hizo amri 10 zimesaulika. Ndugu yangu, piga hatua, fanya ujasiri wa kurudilia amri 10 za Mungu, itakusaidia katika safari za kwenda mbingu. Na hizo katika amri 10 za Mungu, leo unaweza kuwa kanisani unamuuliza mtu amri 10 za Mungu zinasema nini, wengine hawajui, na anaweza kataya mawili matatu, yingine hayajue. Sasa inalomba kwa wachungaji ni lazima turudilie amri 10 za Mungu. Na wakati tunaporudilia amri 10 za Mungu zitatusaidia huko mbele katika safari za kwenda mbingu. Haya basi, hizo amri 10 za Mungu tutazipata katika Kumbukumbu la Torati mstari wa 5 hadi 16 mpaka 21.
Kumbukumbu la Torati sura ya ngapi?
5.
5. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 16 hadi 21. Biblia inasema, waheshimu baba yako na mama yako
Waheshimu baba yako na mama yako
kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru,
kama hivyo Mungu wako alivyokukuamuru,
siku zako zipate kuzidi,
ili siku zako zipate kuzidi
nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
na wewe upate kufanyikiwa katika nchi upewao na Bwana Mungu wako.
Usiue, wala usizini, wala usiibe, wala usimshuhudie jirani yako uongo,
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo,
wala usimtamani mke wa jirani yako,
wala usimtamani mke wa jirani yako,
wala usitamani nyumba ya jirani yako,
wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba, wala mtumwa wake,
wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alichonacho jirani yako.
wala mjakazi wake, wala ng'ombe, wala punda, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako. Amen.
Amen.
Unasikia gisi amri 10 za Mungu zinatuambia. Na tukishika zile amri 10 za Mungu, ndani ya maisha ya uongo hatutakuwa, ndani ya maisha ya uzinifu hatutakuwa, wizi hatutakuwa, chuki hatutakuwa, hatutaua, ndani ya amri 10 za Mungu. Na ndiyo maana katika hizo amri 10 za Mungu tunaenda tena kusoma katika kitabu cha Kutoka 20, Kutoka
Toka 20
na
mlango
mlango wa 12 hadi 17.
hadi 17. Haya, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 12 hadi 17. Biblia inasema, waheshimu baba yako na mama yako,
Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi
siku zako zipate kuwa nyingi
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
katika nchi upewao na Bwana.
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo.
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo.
Usitamani nyumba ya jirani yako,
Usitamani nyumba ya jirani yako,
usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe yake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Kama tumerudilia hapo, tulisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tena tumeenda ikuta katika Kutoka. Manake haya maneno yanakuwa na usamani wake. Unaweza ukasema Kumbukumbu la Torati alisema, lakini mbona haiendelee katika Biblia? Tunaikuta tena huko katika Kutoka. Na ukiangalia fasi nyingi iko zile amri 10 za Mungu ziko. Na sasa turudie kwenye msingi, turudie kwenye msingi, tutoke ndani ya kujifanyia vitu, ya kujiumbia vitu, ya kujitilia mipaka, ya kujitilia sheria. Turudie kwenye amri 10 za Mungu. Kwa kuwa watoto wa Israeli walipotuma Musa aende aongee na Mungu, Mungu alimupa amri 10. Na hizo amri 10 wakati alipozileta akakutana tayari wamefanya madhabahu.
Wamejijengea namba, wameabudu ng'ombe, wameabudu simba, wameabudu vitu vingi vingi sana. Na Musa alisirika, akatupa hizo amri 10 za Mungu chini, zikavunjika. Na wakati zilipovunjika ikakuwa kama vile moto, ikazika wengi sana, maelfu ya watoto wa Israeli wakafariki. Lakini nikiwaza kama uliona hivyo wakati wa Musa, ukawaza amri 10 zimeisha, haziaisha. Turudie kwenye msingi. Ndio maana ninakuja kukukumbusha leo, turudie kwenye msingi, kwenye amri 10 za Mungu. Tukirudia kwenye amri 10 za Mungu tutapona. Tukirudia kwenye amri 10 za Mungu mbingu tutaingia. Tukirudia kwenye amri 10 za Mungu, dhambi hatutazifanya. Tutaepukana na dhambi, tutaepukana na mabaya, tutaepukana na mauaji, tutaepukana na kila kitu kyote kibaya kinaweza kututatiza ili tusione uso wa Mungu. Basi maneno yetu yalikuwa tukumbushane. Maneno yetu yalikuwa hasara ya dhambi. Maneno yetu yalikuwa amri 10 za Mungu. Sasa ninakuwa na ingine ujumbe kuhusu wamama na wababa wanaokamata sheria za kufunga uzazi. Na kama wanakamata sheria za kufunga uzazi, Mungu afurahikie na hiyo mambo. Wakina mama au wanaopanga uzazi wanakamata shindano, wengine wanachomwa, wengine wanaingia kwenye depo, wengine wanatia hizo za mkononi. Mungu amesema damu ya wale watoto imelia. Na kama imelia, imeonekana Mungu afurahike na mambo mnayoyafanya. Tena kitu kia kushangaza, baba ndiye anakuwa kichwa cha nyumba, lakini baba anaingia katika maovu. Anachukua maovu, anayaambia mke wake, na wanaenda kwenye mganga, na wakienda kwa mganga huko wanachomwa shindano ili wapange uzazi, ili wasizae. Na neno la Mungu linatuambia hivi, kama wewe unajipangia uzazi na kama wewe unajikerebisha kwa kusema usizae watoto wengi, ni wewe unakomalisha hao watoto. Mbona ni Mungu ndio anakusaidia watoto wanakomala? Tukifata historia ya wao wote wao wamekuwa maraisi leo. Historia ya wale wote wamekuwa wakubwa. Ukasikia historia wao, wameanza maisha chini sana. Hata ugali hawakupata, hata maji hawakupata. Lakini wamejikuta tu ndani nyumbani kwao, mama na baba wanaleta chakula kidogo wanatumia, alafu na siku zinaendelea. Wanasoma kwa shida, wanaenda kwenye miguu, wanaenda tena mji mbali sana kwenye kuingia kwenye shule. Lakini Mungu kwa kuwa alikuwa amemtia kwa mkono kama atakuwa rais siku moja, na ndio amekuwa rais. Sasa wewe unaanza kupanga uzazi au watoto una mwanga damu yao, unajua wangelikuwa wanani? Wangelikuwa wanani mama yangu? Wangelikuwa wanani baba yangu? Basi hizo za kupanga uzazi sio mapenzi ya Mungu. Hiyo ni mbindo ya shetani, analeta ujanja. Hiyo ni mbindo ya wa Freemason, hiyo ni mbindo ya wamaikaria wa lodge. Ndio wanaleta hizo sababu zote za kusema upange uzazi kwa kuwa watoto wasikuwe wengi, utashindwa na maisha. Ni wewe ndio unakuwa na maisha yako kwenye mkono, Mungu ndiye anakuwa na maisha yako kwenye mkono. Na kama Mungu anakuwa na maisha yako kwenye mkono, yeye analeta uzazi, wewe unaua. Kwa nini? Hiyo damu imelia. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Isaya 66 mstari wake wa 9.
Haya, Isaya sura ya 66 mstari wa 9 inasema, Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe?
Huyo anatuuliza hivi, ni Mungu mwenyewe. Anasema, je, nilete wana karibu na kuzalika na nisizalishe?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Mimi nizalishaye, je, nifunge tumbo?
Mimi mwenye mimi napanaka watoto, je, ninaweza nikafunga tumbo lako ili usizale?
Asema Mungu wako.
Je, huyu anatuuliza hivi ni Mungu. Umetuuliza mbele ni Bwana. Bwana na Mungu wote ni wamoja. Anasema je, rudilia hapo ndugu yangu.
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe?
Je, mimi naweza kutia mbegu tumboni mwako ili uzae kisha nisizalishe?
Mimi nizalishaye,
Mimi ninayezalisha, je, nifunge tumbo?
je, nifunge tumbo? Asema Mungu wako.
Asema Mungu wako. Maswali ni mawili. Swali la kwanza nauliza, je, ninaleta uzazi karibu na kuzalika na nisizalishe? Je, ninaweza nikafunga tumbo lako ili usipate kuzaa? Wewe unaweza ukajiuliza namna gani amesema ameleta uzazi karibu na kuzalika usizaliki. Wakati mbegu inaingia ndani, imekuta hiyo depo, imekuta hiyo shindano, itazalika?
Hapana.
Hamtazalika. Sasa wakati wewe unatia hiyo depo na wakati mbegu inakuja, wewe unaona ni mbegu, lakini kwa Mwenyezi Mungu anasabia ni mtoto. Tayari amejua huyo ni mtoto, ameingia tumboni, atakuwa mwanamke au mwanaume, anaitwa fulani. Sasa wewe anakuta hiyo changamoto ndani ya mwili wako, huyo mtoto hatazalika. Sasa amesema amehuzunika sana kabisa, Mungu wetu amehuzunika sana. Unakutana wengine leo hawazae, sio mapenzi ya Mungu. Hiyo ni kazi za ibilisi, hiyo ni kazi za wanadamu. Wanafunga tumbo lako ili usizale, wanafunga tumbo lako ili usipate mtoto. Watu wote Mungu ametia duniani ili wazae. Lakini kama wewe unajikutana umekuwa na changamoto ya kutokuzaa, msii Mungu, muombe Mungu, mwambie ni neno lako umesema. Isaya
66 mstari wa 9.
66 mstari wa 9 amesema hivyo. Sasa na wakati anasema hafurahike na hiyo yote, ndio anatupatia sasa mfano. Hiyo mfano anatupatia, twende tuisome katika Mwanzo sura 4 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Mwanzo sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako?
Bwana akamwambia Kaini, yupo wapi Abeli ndugu yako?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Sijue, mimi siko mlinzi wa ndugu yangu.
Akasema, umefanya nini?
Akamuuliza, unafanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi.
Sauti ya damu ya ndugu yako imenililia kutoka ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako.
Wewe unalainiwa katika ardhi iliyofungua kinywa ya kupokea damu ya ndugu yako.
Kwa mkono wako utakapoinuliwa. Mpaka 10 na ngapi? Mpaka ngapi? 9 mpaka ngapi?
10 tu.
Mpaka 10, sawa.
Sawa. Hapa ni neno la Mungu linatuambia. Wakati unafanya hiyo ujinga, mbegu imeingia ndani mwako, imekuta kuko sumu, hiyo mbegu imekufa. Na wakati imekufa ni kama vile damu zimemwangika. Na wakati damu zimemwangika, usiwaze mbingu itafurahi. Mbingu inasema alainiwe anayemwanga damu ya ndugu yake, alainiwe anayemwanga damu ya mtoto wake. Wewe mume na mke mumepatana, mumeoana ili mpate watoto, lakini inafika mnaanza kukamata changamoto za kusema hamtakuwa na watoto wengi. Mumeenda kukamata depo, mumekamata shindano, mmefanya vitu vingi vingi. Na wakati hiyo mbegu inakuya, Mungu haisabie kama mbegu, anahesabia kama damu mumemwanga. Na wakati mumemwanga, anasema pale alainiwe yeyote anayemwanga damu. Haijadili damu gani, sio kusema tu unaua, umechoma kisu ndio umemwanga damu, sio kumsema umenyonga mwenzako ndio kumwanga damu. Na hiyo nayo ni kumwanga damu. Sasa ndugu yangu, sabia siku ya leo umemwanga damu ngapi? Kama hiyo shindano imefanya miezi 6 tumboni kwako, kwenye mwili wako, na mbegu zinakuja siku kwa siku. Wakati mnafanya kitendo cha ndoa, mbegu inakuja. Sasa uhesabu umemwanga damu ngapi? Na wakati umemwanga hizo damu zote, kweli mbingu itafurahi? Ndio mbingu imesema imechoka na damu. Damu zimekuwa mengi, ardhi imelia, Damu zisiokuwa, watu wasiokuwa na hatia, hawana kosa lolote. Wanakuja ili wakuwe watoto, wanakuja ili kesho wakuwe wakubwa wa nchi, wanakuja ili kesho wawe wa ministre, wanakuja ili kesho wawe wazee wa kanisa, wachungaji. Wewe haujue Mungu amemtuma kwa nini. Sasa wewe umemuua, umemuua kwa nini? Hiyo damu inalia, ndugu yangu, hiyo damu inalia. Na wakati ile damu inalia, usiwaze mbingu inafurahi. Sasa lakini Mungu wetu gisi ni Mungu wa rehema, anasema hayo mambo yote nimeyataya hapa, yote tumeyapitia changamoto, ametupa tena neema mpya. Na ile neema mpya amesema tutaisoma katika kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 26 mpaka 27. Ndio neema mpya Mungu ametupa.
Sawa, Ezekieli 36 mstari wa 25 hadi 26 mpaka 27.
26 hadi 27.
Biblia inasema, nami nitawanyunyizia maji safi,
Na mimi nitanyunyuzia maji safi,
nanyi mtakuwa safi.
na nyinyi mtakuwa safi.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Nitawatakasa na uchafu wenu, na uchafu wetu wote,
na vinyago vyenu vyote.
na vinyago vyetu vyote.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Atatumbia moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
atatia roho mpya ndani mwetu,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
atatoa moyo ya jiwe iliyo ndani ya mwili wetu,
nami nitawapa moyo wa nyama.
atatutilia moyo wa nyama. Sunasikia kama hapo kunakuwa neema kidogo. Kabla yaja maneno yote tumeyapitia, tukumbushane hasara ya zambi, amri 10 za Mungu, kumwanga damu isiyokuwa na hatia. Anasema atatumbia moyo mpya na atatutoa moyo wa jiwe, bali atatupa moyo wa nyama. Unaweza ukajiuliza moyo wa jiwe ni namna gani na moyo wa nyama ni namna gani? Moyo ya jiwe niyo inayosikia maneno ya Mungu na inayadharau. Moyo ya jiwe inayosikia habari za Yesu Kristu na inadharau. Moyo ya jiwe ni hayo yanayokuwa na masikio yenye kuwasha. Wakati neno la Mungu linakuja, masikio haitaki kapokee. Moyo wa jiwe ni wakati watumishi wa Mungu wanapita nyumbani kwako ili wakwambie taarifa za Mungu, wewe unadharau. Anasema atatuondolea hiyo moyo wa jiwe na atatumbia moyo mpya, moyo wa nyama, moyo wenye kuvunjika ndio moyo wa nyama. Moyo wa nyama ni wenye kutubu, moyo wa nyama ni wenye kulomba msamaha, moyo wa nyama ni mwenye kuachilia zambi, kukataa na kuacha, ndiyo moyo wa nyama. Sasa ndugu yangu, una swali, unachagua moyo gani? Moyo wa jiwe, moyo wa nyama? Lakini mimi ningekuambia chagua moyo wa nyama. Moyo wa nyama unaleta amani, moyo wa nyama unaleta samani, moyo wa nyama unajitahidi kuacha mabaya, moyo wa nyama unajitahidi kusikia kusamehe. Na wakati unaposikia hii ujumbe, wakati unaposikia hii maneno ya Mungu, ni budi ujitahidi uchague katikati hizo njia mbili, moyo wa nyama na moyo wa jiwe.
Sawa sawa. Na hiyo jambo la kumwaga damu isiyo na hatia, wale ambao wameshafanya hivyo, wengi wana hofu, wanaona sasa haiwezekani na wameshafanya hivyo, wafanye nini sasa wale ambao wamejikuta wameingia kwenye masuala ya uzazi wa mpango, wanaendelea nayo na wamesikia ujumbe wanataka kuacha, wafanyeje sasa?
Kama wamesikia ujumbe na wanataka kuacha, basi waombe msamaha. Waombe msamaha kwenye mchungaji, waombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu na waache. Na wakamate sasa mbindo ya kusabia. Kama wanajua wako kwenye siku zao mbaya, waache kufanya kitendo cha ndoa. Wengine wanasema watafanya kitendo kwa ndoa kwenye kapoti. Na kwenye kapoti ni vibaya, Mungu hapendi. Kama ukifata katika Biblia, kuko Mtu Mungu aliua kwa ajili ya amechukua mke wa mdogo yake amefariki. Sasa amesema huyu mke wa mdogo yangu mimi sitaki kumpa watoto.
Ona ni huyo.
Aha, amemwanga maji chini na Mungu amesirika na hiyo kitendo. Ni kama vile kapoti. Kama unatumia kapoti kondome, ni kama vile umefanya huyo mambo huyo kijana amefanya, na Mungu atafurahi. Sasa wewe usabia sabia kwenye siku mbaya, acha ujizuize. Kama utajizuiza basi umsi Mungu, muombe Mungu, anaweza yote juu ya yote.
Amina, amina. Sawa. Kando na hilo, tunaona na mimi nikikuona hapa umependeza, umevaa na kilemba chako hapo, unaonekana vizuri kabisa. Na tumewahi kusikia wengine ambao wakishuhudia ikiwauliza kwa nini wewe hauna cheni, kwa nini hauna heleni, kwa nini hauna labda mawigi kichwani. Kila mtu anakuwa na ushuhuda wake binafsi. Wewe kwa upande wako, kwa namna yoyote ile, umewahi kusemeshwa kwenye upande huo wa mwanamke kujiremba kwamba kuna machukizo yoyote ama kuna dhambi yoyote katika hilo?
Ndiyo, sisi tumefunzwa kama unaona, kwanza mimi nilikuwa nikiujisha hereni za dhahabu, ndio ilikuwa kazi yangu.
Sawa.
Wakati nimeujisha hereni za dhahabu, nimezivaa. Hakika nimezivaa za modele yote, za bei kali, za bei ndogo, nimezivaa. Sasa wakati nimeokoka, nimeona kwanza hizo hereni zitanipotezea muda, kwa kuwa hiyo kama unaivaa kunakuwa mvuto moja unakuwa ndani mwako, unaona kama wewe umekanyanga watu wote. Tena kanisa ninaohudumia ni kanisa wasiovala hereni. Sasa kama nimeona nimezivaa, hakika nimezivaa nyingi sana, na kama leo sizivai ninapendeza tu. Yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sioni budi ya kusumbuka kwa juu ya hereni, sioni budi ya kusumbuka kwa juu ya kutia hivyo vitu vyekunda kwenye mdomo, kujipamba. Hayo mapambo ni mapambo ya Yezebeli, ndio ameanza mapambo, na Yezebeli ni mkubwa wa makahaba. Hiyo ni kiwazo umejua.
Sawa sawa. Sawa. Haya, na habari za Tanzania hapa mpaka kuweza kufika Tanzania, leo tumepata nafasi, umeweza kushuhudia ushuhuda wako. Ilikuwaje hiyo safari ya kuweza mpaka kufika hapa, mpaka kufahamiana na Promover TV?
Hiyo safari
Maana tunaona ni mbali sana kule kuja.
ni mbali kweli. Sasa ninakuwa na ndugu tunakuwa naye kwenye wanasema nini, mtandao,
Mtandao, okay.
na huyo ndugu ndio amenipa habari zako. Amesema umejua Bwana Yesu anakaribia kurudi na injili imekuwa ndogo, lakini ninajua ukienda kwenye mchungaji akikukubali ufanye hapo kwenye mtandao wake, atarushwa fasi mingi na utakutana injili yako, ushuhuda wako umeenda fasi nyingi. Nimemwambia hivi, mbona Tanzania ni mbali, wala sijafika Tanzania, nitapokelewa na nani? Nitaishi wapi? Mimi Tanzania sijue. Lakini nimesikia ndani mwangu roho imeniambia mimi si njo mwenye mainchi yote, mimi si njo mwenye usafiri, mimi si njo mwenye magari yote. Kama mimi nimekutuma kwa injili, nitakosa kukugharamia? Sasa amegusa mtu mmoja kule Marekani. Huyo mtu ndiye anibariki na hela ya kukuja hapa Tanzania. Huyo mtu Mungu ambariki.
Amina, amina.
Ambariki kabisa. Amenibeba kwenye huduma. Mungu ambariki.
Na tukashindwa kukutana kule Burundi.
Tukashindwa kukutana, Mungu akazuia. Mpango wangu ulikuwa nikukute Bujumbura, alafu nifanye hii mambo nimefanya hapa. Lakini Mungu akazuia usafiri usikue, ili nifike Tanzania, nikuone hapa Tanzania, nishuhudie hapa Tanzania, Na aoneshe kama safari imekuwa ndefu sana. Kadiri safari iko ndefu, ninajua na ndio vile Mungu baraka zitakuwa nyingi.
Amina. Tumefurahi sana kukuona, asante sana kwa kuweza kufika Tanzania na Mwanza hapa. Sasa je, ni ujumbe gani ambao unatamani yule ambaye amefuatilia huu ushuhuda aweze kubaki nao kama funzo, ajifunze hasa nini katika ushuhuda wako?
Katika ujumbe wangu na katika ushuhuda wangu, ninataka yeyote anayenisikia kwanza ya kwanza akumbuke ndani ya maisha yake.
Mm. Mm.
Na kama unaona wanatia gari, wanatia na retroviseur, hiyo kitu naangalia nyuma, ni kusema gari ione mahali inapotoka na mahali inapoenda.
Mm. Mm. Inapoenda.
Na mwanadamu ni hivyo hivyo, nafaa ujue mahali unapotoka na mahali upo. Na usipofikiri mahali unapotoka na mahali upo, hautafaulu lolote. Juu ukikaa kama tu mjinga mjinga tu, haujua umetoka wapi, umefika wapi na unaenda wapi, basi utakuwa kama mjinga. Lakini kuna kwa wakati zingine uikae utafakari, haya mambo ninayafanya, malipo yayo yatakuwa nini? Na kama nimeyafanya leo, uzee wangu utakuwa je? Watoto wangu watakuwa je? Na ukianza kutafakari vile, ninajua kuna kitu kenye Mungu atakuumbia. Na katika ujumbe wangu, hasara ya dhambi iko ndugu yangu.
Mm.
Ujue kabisa lolote unalofanya, lolote upandalo hapa, sherti utailipa. Tena unaweza kuilipa kwa gharama kubwa.
Kweli kabisa.
Basi ya muhimu ni kuachana na dhambi. Na ingine ni kushika amri 10 za Mungu.
Mm.
Na ingine ni kuacha kumwanga damu isiyokuwa na samani na hatia. Acha kumwanga damu isiyokuwa na hatia. Na kama unasikia hiyo yote yamekugusa na unaamua kuacha, basi wewe mkimbilie Mungu, mwambie Mungu, nimeshindwa, nipe uwezo, nipe nguvu, nisaidie niwe kama Mama Sara, ili siku moja nikulaki mawinguni.
Mm. Mm. Amina, amina.
Amen.
Hebu tukumbushe kwa sasa unapatikana wapi na familia inaendeleaje? Je, uko na watoto hawajambo, wanaendeleaje? Na watu watakupataje kama watataka kukutembelea?
Mimi kwa sasa ninaishi kwa mji wa Bukavu. Mimi kwanza ni mama wa watoto 8.
Sawa.
Hapo mbele nimesababu kujitambulisha. Niko mama wa watoto 8.
Mm. Sawa.
Lakini sina mume. Na hao watoto wangu nimewapata kwa hiyo njia za ukahaba. Nimekuta wale watoto nimewazaa, watoto wawili baba moja, watoto watatu baba moja, watoto 4 baba moja. Nimejikuta kama hivyo nimezaa na wanaume 4.
Mm.
Na katikati ya wao wanaume 4 hakuna mwenye ametoa hela juu ya kunioa. Sio kusema nimekuwa mbaya au sipendeze, lakini ninajua kama shetani alitaka nimalizie heshima. Alitaka nimalizie heshima, ndio maana amenitesa tokea ujana wangu. Na wakati nimeona nimeteseka tokea ujana wangu, ndio nimekamata maamuzi haya yote ya kumfata Yesu, ya kumtumikia Mungu. Kwa sasa ukifika Bukavu hapo niko nyumbani kwetu, ninaishi hapo.
Mm. Sawa.
Juu nimejikutana sikufaulu lolote ndani ya njia ya uzinifu. Sikupata nyumba, sikupata makao, lakini watoto wangu wanaishi. Binti wangu wa kwanza tayari ameolewa, kijana wangu wa pili tayari ameoa, mtoto wangu wa tatu tayari ameolewa. Kwa kuwa mimi nimezaa niko mdogo sana.
Mm.
Hivi nina watoto 8. Mtoto wangu wa mwisho ni wa 1211, ndio mtoto wangu wa mwisho.
2001.
Ndio mtoto wangu wa mwisho.
Mm.
Nimezaa mapema mapema mapema, alafu nimekatia hapo. Nimekuwa na watoto 8.
Sawa.
Sasa wao watoto wanaishi sehemu za Goma, Kongo Goma.
Mm. Mm.
Wanakuwa huko. Wao wanne wanakuwa kwa baba yao, wengine watatu wamekuwa hapo Goma na mmoja amekuwa Bukavu.
Mm.
Ndio.
Sawa sawa. Na kanisa, upo kanisa gani hapo Bukavu?
Naingia kanisa ya 5e Selpa Philadelphia kwa mchungaji Ujiriri.
Mm. Mhm.
Hivi tayari nimetosha document yangu ya kutoka Kalemi kuhamia Bukavu.
Aha.
Hivi nikienda na hiyo document nitaipana kanisani, wanajua kama niko Mkristo wapo.
Mm.
Kwa kuwa mbele sikukuwa Mkristo wa pale, nilikuwa Mkristo wa Kongo Kalemi, kanisa la Sayuni Davi.
Mm. Namba yako ya simu kwa wale ambao watataka mawasiliano.
Namba yangu ya simu ni ya Kongo,
Sawa. Hata kwa WhatsApp wanaweza wakakutafuta, wakakupata.
wakanipata.
Sawa.
Ndio namba yangu ya simu hii.
We hebu iseme tu kwa Kifaransa alafu mimi nitaisema kwa Kiswahili kwa wale ambao anafuatilia hapa.
Namba yangu ya simu ni 082 93 66 467.
Irudie.
082 93 66 467.
Sawa, hiyo ndio namba yake kwa Kifaransa hapo ameitaja. Mimi niitaje kwa Kiswahili kwa wewe ambaye unafuatilia hapo ama unasikiliza, ili uweze kuelewa vizuri namba yake. Sara Bisimwa kutoka huko Bukavu, mtumishi wa Mungu huyu. Namba yake ya simu, nianze na ile kodi ya nchi ili uweze kuielewa vizuri, hata ukiandika kwa WhatsApp hapo utaipata vizuri.
243.
Ni kujumlisha 243 ndiyo kodi hiyo ya nchi, kujumlisha 243 829 366 467. Nitairudia, kujumlisha 43 829 366 467. Hayo ndio mawasiliano yake. Ukimtafuta hapo kwa njia ya WhatsApp utampata. Kama una swali, una maoni, mapendekezo kwake, chochote kile, wasiliana naye pale na utabarikiwa sana. Na amesema ni mwinjilisti, si popote anaweza akafika kwa ajili ya kushuhudia, kuhubiri, na amefika Tanzania kutoka Kongo na maeneo mengi ameshafika.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwasiliana naye pale itakuwa ni sawa kabisa. Nami nikukumbushe pia mawasiliano yetu kama Promover TV. Yamkini una ushuhuda, una mahubiri ama chochote ambacho ni kwa utukufu wa Kristo, unahitaji kutupata Promover TV, usisite kututafuta. Sisi tunapatikana nchini Tanzania. Mawasiliano yetu haya ukiyatumia ndio itakuwa funguo ya kuelezana kwamba uko wapi, na umbali sio shida. Mama yetu Sara ametoka Kongo na sisi tumeshafika Kongo, tumefika Burundi na kule tumerekodi watu wenye shuhuda Kenya na maeneo mengine mbalimbali. Kwa hiyo hata kama uko mbali na una ushuhuda ama una chochote ambacho kitakuwa utukufu kwa ajili ya kuwafaa watu na kwa utukufu wa Mungu, tutafute. Mawasiliano yetu ni kujumlisha 255 766 294335, hiyo ni Vodacom M-Pesa, na kujumlisha 255 784 074 462, hiyo ni Airtel Tanzania, Airtel Money. Kwa wale ambao mnataka kusapoti pia, hizo ndo namba zetu. Kwa wakati wowote, muda wowote, wasiliana nasi pia kama una maswali, una maoni, mapendekezo, una ujumbe kwa ajili yetu. Mungu kakupatia ujumbe kwa ajili ya Promover, mawasiliano ndo hayo. Kama una ujumbe wetu si unauleta kwetu, tuletee tuweze kuusikia.
Ndio.
Lakini kama una ujumbe labda unataka watu wasikie kwamba umetumwa, unaweza ukaupeleka kwingine, lakini kama ni wa kwetu tufikishie sisi na utabarikiwa sana. Mimi nikushukuru sana kwa muda wako kwa kufuatilia. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye amekuwa nyuma ya kamera hapo, director 1, camera 1 na camera 2, David Robert pamoja na Steven Changanya. Ubarikiwe sana. Mama, tumalize.
Promover TV, a home of testimonies.